Nitakuja mimi kwanza ili nione ukubwa wa tatizo lake na ni nani amemfunga, halafu nitaondoka naye.
Sawa.
Ila sasa ukamueleze asinywe maji wala asije akaoga maji yakapita kwenye uso wake mpaka mimi nitakapofika.
Poleni sana kwa safari mama.
Asante sana baba.
Unampeleka wapi?
Akajimwagie maji kidogo.
Hebu mwache tu apumzike.
Asia Mnala,
Nani wewe?
mimi naitwa Kamba Ulaya.
Kamba Ulaya?
Ndiyo, mimi Kamba Ulaya.
Bado sijafikiri kama kuna baya analifanya. Lakini mama, hii hali ni mbaya zaidi kiusalama.
Kwa nataka nifanyeje sasa?
Sina ushauri mzuri, lakini inatakiwa uchukue hatua.
Msije mkawa mmekusana katika kutakana, ukajaribu kumchongea mwenzio. Umenielewa? Wewe. Hebu kamchukue mtoto shuleni. Acha umbea.
Subiri kidogo. Nimesikia yote mlikuwa mnazungumza na bosi. Alafu nisha kuelekeza kwamba mambo mengine sio mtatuzi mimi. Watatuzi ni wakulu.
Mbona masuala ya mimba unayatatua wewe na sio wakulu?
Aha. Nimekuelewa sasa. Kumbe ndio maana napokushauri uondoke ili kuepusha aibu itakayotokea baadaye. Sasa umeamua kulipiza kisasi. Meda, unajua fika kwamba tayari kwenye nyumba kuna tatizo. Sasa mimi ninapokushauri uondoke hapa, namaanisha kwamba ukitoka tutapanga chumba, na ukipanga chumba endapo itatokea lolote la kutokea hapa, mimi nitafungasha nitakufuata kwako.
Kwa nini hukuniruhusu niondoke na hii mimba? Badala yake unang'ang'aniza niitoe. Kwa taarifa yako, dawa yako hii hapa na naenda kuitupa, na hii mimba nampa Mbalali.
Hii? Unataka kuniambia unatembea na bosi?
Sasa je, mbona wewe unatembea na bosi na mmezaa? Unafikiri mimi siumii unavompa utamu?
Hapa ikifika asubuhi ni kumuondoa tu. Huo uchawi akafanyie kwao huko.
Kwani una nini leo?
Sina chochote, ila kwa hili halivumiliki. Nyumba hii kila ikifika alfajiri inanuka hudi kama kwa mganga. Hapana, hilo sitoruhusu.
Sasa umejuaje kama ndio yeye anayefanya vitu hivyo?
Yeye tu, kwa sababu nyumba hii hakuna anaishi na vazi moja kama yeye. Kila ukimletea nguo havai, kutwa kushinda na miti shamba tu. Na sijawahi kumsikia akiumwa kipindi chote hiki tukikaa hapa. Wewe unadhani kuna nini hapa kama si mambo ya kichawi? Sasa ataondoka tu.
Punguza jazba kamba. Nalo usitumie hasira.
Kwa nini nipunguze jazba? Wakati Ati unayelala naye wewe ndani, ambao una uwezo wa kuongea naye akiwa mtupu na akiwa amevaa nguo, umeshindwa kumshawishi abadilishe maamuzi. Acha nirudi kwetu. Hata hivyo, nimefikia wakati wa kurithi cha wazee wangu.
Yaani ufikirii kabisa kuhusu Mandoza na hii mimba, wakati wewe ndio mwenye uhalali kabisa.
Mimi nilipanda mbegu kwenye shamba la watu, na wewe ndio ulionishawishi kufanya hivyo kwa ajili ya kulinda ndoa yako.
Ila nashukuru sana, ukweli utabaki kuwa moyoni mwangu. Kama itabidi niwaambie watoto ukweli, nitawaeleza.
Pesa zako zote ziko humo, na kama utahitaji kuzihakiki, ruksa.
Hapana, nashukuru bosi.
Mimi nikutakia safari njema, na tumeishi kwa amani kwa kipindi chote hiki. Tatizo nyumba hii na mambo yako ya mizimu narudi tatafsirika tofauti. Na wewe umesema huwezi kuacha tamaduni, sasa ifuate.
Najua fika wewe ndio chanzo uliyesababisha mimi nifukuzwe. Sasa nashangaa unanilazimisha nibaki hapa mjini.
Najaribu kuvuta picha siku ambayo Mbalali atagundua kwamba hii mimba sio ya kwake. Navuta picha tena dada akigundua kwamba nina mimba ya mumewe. Lakini bado naona umuhimu wako tu.
Kwa hiyo unaniombea uhai ila nidumu kwenye mateso, sio?
Hapana Kamba Ulaya, usinitafsiri hivyo. Nikwambie kitu, umebeba maana nzima ya wanaume lijali,
Kwa nini?
sababu uwezo wa kutupa mimba sisi wote wawili ni ukubwa wa kitendo ukifanyacho, lakini bado inaonyesha upo tofauti sana na wavulana wa huku, ikiwemo.
Limbi tangu mwanako ya kukaya wazee kuvanowela jingole ja miaka ino, jingole ja miaka ino, vilimbi ja miaka ino, ndio maana vana vao swali vakundunda bwesa nangu kungunowela mwanako ya kukaya kujando kwa chikala vayaluka miaka ino vali va miaka ino wazee kwa baba yao ungu wa miaka ino ndio maana vali vao vana vadikidiki mwali wa 2000 kuchikundu tipwa tipwa ndio maana kaika